His name was Simon.
Akiitwa Simoni,
But your name is very good.
lakini jina lako wewe ni zuri zaidi.
You are a Simon.
Wewe ni Simeoni.
You are a Simon for God.
Wewe ni Simoni kwa ajili ya Kristo.
You are a Simon for God.
Wewe ni Simoni kwa ajili ya Kristo.
Women, stand up.
Wanawake simameni.
You are a Simon for God.
Wewe ni Simoni kwa ajili ya Kristo.
You are men and women of Africa.
Nyie ni wanaume na wanawake wa Kiafrika.
And you were standing there, minding your own business.
Na mtasimama. Mlikuwa mnasimama mkiendelea na shughuli zenu,
And they stopped you.
lakini wakawasimamisha.
They stopped you.
Wakawasimamisha.
Whatever you were doing,
Chochote ulichokuwa unafanya, wakakusimamisha.
they stopped you. Because God, the living God, has an assignment for you.
Kwa sababu Mungu, Mungu anayeishi, alikuwa na kazi kwa ajili yako.
Has an assignment for you.
Alikuwa na kazi kwa ajili yako.
Oh, well, I'm busy.
Nina kazi nyingi sana.
I work.
Na kazi Lakini kuna kazi aliyoiandaa Mungu.
But there's an assignment. To carry the final weight of the cross.
Kubeba Kubeba mzigo wa mwisho wa msalaba.
That's the assignment.
Hiyo ndiyo kazi.
Let's read. You may be seated, Simon. You may be seated, Simon.
Simoni,